Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Karima Story kusema kwamba kuposti wale watoto ambao jana Diamond aliwaposti wote, Dylan and Jay pamoja na Tiffah. Akaja Karima Story akasema kwamba kwani imekuwaje leo jamani, hapa bado Nillan tu, ila Diamond anawapenda sana wanaye Tiffah, Dylan na Nasibu, but Nillan anatengwa sana, sijui kwa nini bwana. Ila tuongee tu kweli, Dylan ndo handsome kuliko wote. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anajaribu kuzima kiki ya Konde lakini imeshindikana.
Kiki ya Harmonize haiwezi kuzimwa na story ya mtoto kama utasema post Tiffah na post NJ azime story ya Harmonize kabisa.
Kiki ya watu wazima.
Yani ambayo yenyewe ile kwanza kiki ya Harmonize inatumia pesa. Yani yeye anafanya matumizi, tunaenda sehemu fulani, tunakula nini, unaona watu wanasafiri safiri, wanazunguka zunguka. Alafu na wewe unaposti katoto tap, kazima Harmonize kizembe. Harmonize sio kuzima kwa njia hiyo. Harmonize yani mpaka ufanye tukio kubwa yani ndio unaweza kumtoa kwenye ramani, lakini hivyo tu hawatasubiri sana.
Kidogo sana hicho.
Hiyo ni issue ndogo sana kumzima.
Huyu hapa anasema kwamba Konde ni shida, wambea wote wako upande wake. Mwingine anasema kwamba lo, hausikia hata kwamba hausikii hata aibu, huoni kama hiyo ni kiki ya album? No,
Kwamba hiyo anachokifanya hicho ni kiki ya album.
kwamba ni kiki ya album. Mwingine anasema kwamba jeshi kamnyosha mtu ana haha kweli kweli. Mwingine anasema kwamba atulie na sindano mwingie. Kwa sababu kwamba ushakula lakini au ndo unasubiri menyu kwa mshua, jila tu zitakuua wewe. Au umeshakula lakini au unasubiri menyu kwa mshua.
Ndio unasubiri kutoka kwa mzazi.
Huyu anasema kwamba mna force kiki jamani, huyo jana kwamba huyo hana jipya, anatafuta pa kutrendi, haoni atagusa kwa kwamba anatafuta pa kutrendi lakini haoni atagusa kwa watoto, mara kwa mama, mara kwa Nyange, mara kwa Almasi, sijui Tanzanite, atarudi kwa Zari, sijui wapi, lakini sahizi Hamo ndo kiboko na akubali akatae, na WCB nzima wana kwamba wana nini, wana haha. Anasema Zambi walitaka kumzima, kwamba Zambi walitaka kumzima, wanazimwa wenyewe. Harmonize kabakisha views tu, akiweza hapo ndo basi Diamond hana tena jambo. Kwamba walitaka kumzima, kwamba Zambi walitaka kumzima, wanazimwa wao.
Kumzima ila wamezimwa wao.
Harmonize akabakiza issue ya views tu YouTube.
YouTube. Maana yake akishafikisha akiwa anapiga YouTube na ni views wengi, maana yake ndio utakuwa
Kwamba sasa hivi Harmonize anazingua kwenye views zote,
yeah, kidogo anakaa siku 4 ndo anafikisha 1M. Kwa wakati kwa Mondi alikuwa anatakiwa ndani hata ya masaa 15 anagonga hata M au masaa 20 M, alafu anatembea
kitu ambacho kutokana na upepo ambao nao na tena kwenye wimbo Sindano utolea kwenye nani kabisa.
kwenye kiki, yani kwenye moto wenyewe. Kwa hiyo wanake, kwa sababu kumbe msanii issue za kibongo ni kiki sana. Yaani bila kiki mambo yaendi. Kwa se mbona
Watu namuona huyu hapa anasema kwamba wanaforce kiki jamani. Lakini hana jipya huyo. Anatafuta pa kutrendia, haoni atagusa wapi, mara kwa watoto, mara kwa mama, mara kwa Nyange, mara kwa Rumasi, mara sijui Tanzanite, mara atarudi kwa Zari, mara sijui wapi. Saizi Harmonize ndo kiboko yake.
kama anatafuta kiki anakoswa.
Akubali akatae.
Mbona pamoto sana.
Sasa huyu baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wewe unaonekana ni panya pia, maana unachoongea hakina hata maana yoyote, kwani kuposti watoto ni dhambi? Shenzi type, nenda kalale kesho shule wewe.
Kasinzie.
Kazinzia kesho shule.
Acha maneno.
So huyu hapa anasema kwamba leo unaonekana pia ni
Ni timpanya. Jamani. Kwa hiyo timpanya ndo akina Harmonize.
kwa sababu kwamba una kichwa kitupu ila hekima huna wewe. Kwa sababu kwamba bro, rudi shule ukatoe hayo matope kwenye ubongo wako, maana hata aibu huna tena. Kwenye hii comment ni aibu tupu. Anasema inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo unauelewa mdogo. Anasema kwamba kweli kabisa anatafuta kiki lakini bado imebuma. Kwa sababu kwamba acha upuuzi wewe, huyo Dylan ni kiki tu, wala haitushtui hata kidogo. Ameenda kwao, wameshindwa kupiga naye picha. Aende zake huko. Sema Mobeto ajitambui, angempa lock, yani block, au sio? Asimtumie mtoto. Sema mama yake naye anatafuta Kwamba mamake naye anatafutia wanafunzi mabwana, so akili ya kumpiga broko mwanaume aliyekuwa naye itatoka wapi?
Kwamba kwa Hamisa angechukua maamuzi ya kumblock Mondi.
Ili asimtumie mtoto kwenye kiki zake.
Sasa jamani, mbona Hao watu ndo wachonganishi. Leo hii ampige block, asimpe hela matumizi, itakuwaje?
Akimpiga block alafu asimpe hela matumizi.
Kwamba aanze na muda anamtafuta mbona kama asha ni block eh? Anaingia WhatsApp anakuta block.
Lakini hela sivyo, si hela ni bure. Hali ya elimu.
Shule za serikali hizi ziko pale pale. Yaani kama ilikuwa inaipa milioni Tanganyika International anaipa milioni si milioni 70, ni hivyo hivyo. Kama yani hizo hizo si Savana ya Shinyanga milioni 200, hivyo hivyo, yani hazibadiliki.
Sana mimi kwenye serikali.
Kizembe. Watoto wa mastaa wanaishigi na mastaa wenzao. Yaani ukuta issue anaosoma Dylan, hata wale watoto ambao anasoma nao ni watoto wa vigogo, hata hawana shida na Dylan, unaona? Lakini ukienda shule zetu hizi, hii katoto kabisa, katoto kabisa hapa unajua zile. Kwa hiyo show mtoto mpaka anashindwa, anakosa amani. Lakini mtoto ukuta mtoto akishua anaitwa na babake kwanza na bonge la ndinga kali.
Lakini pia sina tudemu tunakushobokea.
Twaje shule zetu hizi za kati.
Tudemu.
Sasa si ndio hizo, mtoto atakosa amani, anashindwa. Ndio maana mtoto ili kumwepusha mtoto wangu asisumbuliwe, inabidi nimpeleke kwenye shule ambayo kidogo, yani watoto akishushwa tu kwanza hawana time na mtoto wa Hamisa. Kwanza wenyewe wajiona kwamba sisi tupo class kuliko hata mtoto wa Hamisa. Sisi tuna pesa kuliko mtoto wa Hamisa. Kwa hiyo sisi yani hatuna shida naye. Mtoto anasema wewe? Mimi mtoto wa Hamisa, okay. Mimi mtoto wa waziri wa madini. Sema okay, yani sasa unakuta waziri wa madini na Hamisa, unaona magepu yale eh.
Eti mimi ni mtoto wa waziri wa madini.
Yeah, waziri wa madini Tanzania, unamjua? Ndio mimi sasa. Babangu mtoto wa Diamond. Sawa, babako anajitahidi lakini yani hana time. Lakini huku kwetu kule, hii katoto ka Hamisa, babako ni Diamond kabisa. Sasa mtoto anamsumbua. Kwa hiyo ndio hivyo, acha akae huko huko. Kama mimi ninavyotaka kumpeleka mwanangu International school.
Wapi?
International school, sio international school.
Inter.
Savannah Tanganyika International. Tosha. Hapo hapo aliposomea kina Modweji, kwa ndo naenda kupiga pale mtoto tulia hapa. Ada kwa mwaka milioni 172.
Au ile sijui fedha nini.
Hizo hamna, hizo sio international. International school. Hizo ndogo ndogo hizo. Tanganyika International, Savannah International. Tosha.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu Dylan imemsaidia DNA, tofauti na hapo angetengwa vibaya sana.
Kwa maana asingekuwa kwenye kikosi. Alikuwa ameshatolewa nje ya mstari.
Kwa wazungu wasingekuja na mambo ya DNA.
Kwa mtu angekuwa amesha yuko nje kabisa, aambie wewe mkaa pembeni.
Dylan ilikwenda kula kwake.
Hivi hatukufahamu mbona? Ni mtoto wa nani wewe? Mbona ufanani kabisa mdogo wangu?
Ya watu wanadhambi dunia.
Watu wana mambo sana. Wewe waache, Mungu ndo anajua bana.
Watu watakuja wapigwe pigo.
Sisi tuwaache. Wanaongea wanamaliza maneno. Mungu yupo nao.
Wanakuwa wana akiba ya maneno.
Hawatunzi maneno, wanaongea sana.
Hivyo naweka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.